Dati Sudi mwenye umri wa miaka 8 anayesoma darasa la pili katika shule ya msingi Mwananyamala jijini Dar es Salaam anaomba msaada wa fedha kiasi cha shilingi 600,000 ili aweze kutibiwa tatizo la kuota nyama ndani ya pua pamoja na kwenye koo na kuondokana na hadha ya kushindwa kupumua, jambo ambalo ni hatari kwa maisha yake. Akizungumza kwenye chumba cha habari cha Channel 10, mzazi wa mtoto huyo aliyejitambulisha kwa jina la Salima Saidi amesema hali inayomsumbua mtoto wake ni ya muda mrefu na amehangaika katika hospitali mbalimbali bila ya mafanikio. Amesema alipoamua kumpeleka mtoto huyo hospitali ya Mwananyamala ambapo walimwandikia rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili Novemba 2 mwaka huu, lakini hata hivyo alishindwa kufanyiwa upasuaji wa kuondoa nyama hizo kwa sababu ya kukosa shilingi 600,000.
Huyu mtoto mimi ninaomba msaada, ana matatizo, ana nyama puani na huku kooni. Daktari jinsi alivyoangalia kwenye x-ray akasema hili tatizo la hapa limesababisha mpaka kooni. Kwa hiyo ili afanyiwe operation nipeleke hela. Walinipangia tarehe 2, nikaenda sina hela, wakanirudisha, wakaniambia akajipange, ukipata hela umlete tumfanyie. Nikawa nimekaa hela sina, tarehe ishapita. Kwa hiyo ilipobakia sangine shule anaenda mara anajisikia vibaya, mwalimu ananirudisha.
Yeyote atakayeguswa na tatizo la mtoto huyo basi awasiliane na mama yake kwa kutumia namba hii ya simu ambayo ni 0653500267. Taarifa hiyo inakamilisha habari.